Habari za leo mtazamaji. Hakuna kitu kibaya sana kama udini. Udini. Oh, mimi ni Muislamu. Oh, mimi ni Mkristo. Oh, mimi ni mpagani. Maana upagani ni dini fulani. Oh, mimi ni dini hii, ni dini hii, ni dini hii. Hakuna kitu kichafu na kibaya kama udini. Udini unaweza kwa muda mfupi sana ukalichafua taifa vibaya, ukalichafua taifa vibaya, udini. Na nyakati kama hizi tulizomo wa Tanzania, ambazo ni pilika pilika nyingi nyingi za wanasiasa, nyakati ambazo pia tunahitaji kuwa makini sana wa Tanzania, kwamba tusije tukajikuta pia tunaingia katika mtego ule ule, mtego ule ule unaosema mtego wa udini. Yaani ukajikuta ni jambo fulani la kitaifa la kuzungumziwa kitaifa kwa manufaa ya taifa na Watanzania wote na wananchi wote, lakini ukakuta baadhi ya watu hilo jambo wanalijadili au wanalizungumza au wanalitazama kwa mtazamo wa kidini, wanatazama kwa mtazamo wa kidini. Yaani badala ya kuangalia hoja ya msingi inayoweza kusaidia taifa, kusaidia wananchi kwa ujumla, jamaa jambo analitazama kwa mtazamo wa kidini. Ni waombe wa Tanzania tuondoe au tusijaribishe mambo ya kitaifa kuyatazama kwa mtazamo wa kidini, kuyatazama kwa mtazamo wa kidini. Hili ni ombi langu kwa wazalendo wa Tanzania. Lakini pia niseme jambo lingine kwamba hata viongozi msije mkasema dini isingiliane na siasa, lakini kumbe nyie wenyewe mnazitumia dini kufanya siasa. Mkajikuta nyinyi wenyewe mnazitumia dini kufanya siasa, lakini hamtaki dini kama dini ijue siasa. Itakuwa ni jambo ambalo pia halitaleta afya kwa mujibu wa taifa. Na tukisha gawanyika kwa mfumo huo, Watanzania wakisha gawanyika kwa kutumia udini, tutakuwa tumetengeneza bomu ambalo litatukosti sana kuja kulitegua. Litatukosti Watanzania kama Watanzania, litatukosti. Na halikadhalika nasema hili kwa sababu kwa uzoefu, najua wanakwambia experience is the best teacher. Kwa uzoefu mara nyingi utakuta labda ni kampeni zinaanza kisiasa hivi na hivi. Sasa watu wa sehemu fulani, eneo fulani, wanamshabikia mwenzao kutokana na dini yake, lakini hawamshabiki huyo mwenzao kutokana na kilichoko wapi hapa. Na hapo ndipo Watanzania tumefeli mara nyingi. Hapo ndipo Watanzania tumefeli mara nyingi, kwa sababu kama mtamshabikia mtu kutokana na kwamba ni mtu wa dini yako, maana yake tutakuwa tukiwaingiza watu kwenye madaraka ya kisiasa, lakini ambao hawatakuwa na msaada. Yeah. Ambao hawatakuwa na msaada. Yaani msaada wa kitaifa, msaada wa kitaifa, wasioweza kujenga hoja za kulisaidia taifa, wasioweza kuwa na ubunifu wa kulisaidia taifa, wasioweza kuishauri serikali, wasioweza kuelekeza, wasioweza kuonya na kukaripia. Kwa nini? Kwa sababu tuliwaingiza au tumewaingiza au tutawaingiza watu ambao tumefuata udini au dini zetu. Hayo ni makosa makubwa sana. Na watu wa namna hiyo wanapokuwa wamepata nafasi ya kuwa katika madaraka fulani, hizo nafasi mara nyingi zinakuwa ni kama zimepotea, zimepotea. Kwa hiyo kama nafasi ya namna hii imepotea kwa sababu haikutendewa ilivyopaswa kutendewa, haikutendewa kazi kama ilivyopaswa kutendea kazi, basi kuja kucompensate, kuja kuziba hilo gap, muda utakuwa umepita, muda utakuwa umepita. Lakini pia watu wa namna hiyo pia mara nyingi waga ni rigid, ni watu ambao, mtu rigid ni mtu ambaye hawezi kushaurika, naona hawezi kushauriwa, hawezi kubadilika. Yaani yeye reform hawezi kubadilika, yani reform si mabadiliko, hawezi kubadilika. Kwa hiyo ni kwa sababu ya watu wa namna hiyo kuingizwa katika madaraka kutokana na udini, itikadi zao za kidini. Kwa hiyo Mtanzania unayenitizama, epuka udini, changia hoja, shauri, sema, onya, karipia, fundisha bila kuwa na mtazamo wa udini, bila kuwa na mtazamo wa udini. Vinginevyo taifa letu la Tanzania hili ambalo tunasema ni kisiwa cha amani, tukiendekeza, tukijaribisha kuruhusu habari za udini, tutakuja kujikuta baada ya miaka ijayo taifa la Tanzania linafanana mataifa yale ambayo ni hatari, mataifa yale ambayo ni hatari. Kwa hiyo nihitimishe kwa kusema hivi kwamba wakoloni walieneza dini hizo za kikoloni kwa nia na makusudi ya kuligawa bara la Afrika na kutugawa na kutusambaratisha. Na kweli mpaka leo hii mtazamo huo wa kidini unatenda kazi katika Afrika. Sasa kwetu wa Tanzania tuepuke mtazamo huo wa kidini. Dini ni mbaya sana. Hakuna kitu kizuri kama dini na hakuna kitu kibaya kama dini. Hakuna kitu kizuri kama dini na hakuna kitu kibaya kama dini endapo kitatumiwa vibaya. Dini ni nzuri ikitumika vizuri. Ikitumiwa vibaya dini ni mbaya, hatari sana. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu atubariki. Tuendelee kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Maadamu anahitaji kuombewa. Anahitaji kuombewa. Ndicho.